J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni, hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguni, Lozana, mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani, mkabala na Giraffe Hotel kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni, maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada, mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa kunani Young Africans, siri ya fichuka Jangwani, siri ya Yanga kuwaita mezani Mwamnyeto na Kibwana Shomari, hii hapa. Uhaba wa mabeki wazawa wenye uwezo wa juu, uzoefu pamoja na kutokuwa tayari kuwanufaisha wapinzani wao iwapo wawili hao wataondoka, ni sababu tatu za msingi zilizofanya ambao uongozi wa Young Africans uweze kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kuwabakisha kikosini. Mikataba Mwamnyeto anayecheza nafasi ya beki wa kati na Kibwana Shomari ambaye anacheza beki wa pembeni itamalizika mwishoni mwa msimu huu, na kila mmoja kwa sasa yuko huru kufanya mazungumzo na kusaini mikataba ya awali ya timu nyingine kwa mujibu wa kanuni. Uhaba wa mabeki wazawa wenye uzoefu wa juu, uzoefu pamoja na kutokuwa tayari kuwanufaisha wapinzani iwapo wawili hao wataondoka kikosini, ni sababu tatu za msingi zilizofanya uongozi wa Young Africans kuanza mazungumzo ya haraka zaidi na mabeki wake Bakari Nondo Mwamnyeto na Kibwana Shomari kwa ajili ya kuweza kuwashawishi waongeze mikataba licha ya uwepo wa wachezaji wa nafasi nyingine ambazo mikataba yao inaelekea ukingoni. Mikataba ya Mwamnyeto anayecheza nafasi ya beki wa kati na Kibwana Shomari ambaye anacheza beki wa pembeni itamalizika mwishoni mwa msimu na kila mmoja kwa sasa yuko huru kuweza kufanya mazungumzo na kusaini mkataba wa awali na timu yake nyingine. Ukiondoa Mwamnyeto na Kibwana Shomari, wachezaji wengine wa Yanga ambao mikataba yao itafikia tamati mwishoni mwa msimu ni Dennis Nkane, Faridi Musa, Joyce Lomalisa Mutambala na Skudu Makudubela. Hata hivyo, bado mazungumzo baina ya Yanga na Nkane pamoja na Faridi Musa bado hayajaanza, tofauti na Kibwana Shomari na Mwamnyeto ambao uongozi wa timu hiyo umelazimika kufanya hivyo haraka ili kuwazuia wasijiunge na timu nyingine kutokana na ubora wao ambao wako nao msimu huu. Miongoni mwa timu ambazo zinawahitaji wachezaji hawa ni washindani wetu kwenye mbio za ubingwa. Sasa ukiwaruhusu waondoke, maana yake mpinzani wako ananufaika kwa kiasi kikubwa na kuweza kuimarika, huku wewe ukipunguza ubora katika kikosi hicho na uwezekano wa kupata aliye bora zaidi ya huyo ukiwa ni finyu sana. Nkane na Faridi Musa hakuna presha kubwa juu yao kwa vile nafasi wanazocheza tuna machaguo mengi zaidi, lakini kwenye ukuta ni muhimu sana kupalinda, alisema mmoja wa viongozi wa Young Africans. Kati ya wachezaji hao ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, Yanga haina mpango wa kubaki na Joyce Lomalisa na Makudubela ambao tayari wanafahamu kuwa hawatokuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo msimu ujao. Kumekuwa na tetesi kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa katika rada za Simba ambayo inajipanga kuweza kuimarisha safu yake ya ulinzi ambayo msimu ujao inaweza kuwakosa Inoki Nonga Baka Varane anayeripotiwa kuwa mbioni kujiunga na AC FAR Rabat ya nchini Morocco. Hata hivyo, meneja wa Mwamnyeto Carol Sylvester, licha ya kukiri kuwa kuna ofa za kumhitaji mchezaji huyo kutoka ndani na nje ya nchi, Yanga iko katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumbakiza Bakari Nondo Mwamnyeto. Alisema, siwezi kusema ofa nyingine zimetoka wapi, ila zipo hadi za nje ya nchi, lakini klabu yake imeonyesha nia ya kuweza kumbakisha na tayari tushakwisha kuanza mazungumzo kwa ajili ya mkataba mpya na anaendelea vizuri, alisema meneja huyo. Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa nguzo imara kwa Yanga ilipotinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, na akiwa kama nahodha tayari ameshaiongoza timu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili na kombe la shirikisho la CRDB Benki mara mbili na ngao ya jamii mara mbili. Beki wa kati mzawa ambaye anaonekana kuwa kiwango bora kwa sasa nje ya wale wanaocheza katika klabu kubwa za soka nchini ni Lameck Lawi wa Coastal Union, ambaye hata hivyo inaripotiwa kuwa ameshaingia vitani Azam FC, Simba na EF ambazo zinawania saini yake, huku klabu yake ikiweka dau la shilingi milioni 150 ili iweze kuweza kumuuza. Kwa upande wa Kibwana Shomari, meneja wake George Job alithibitisha kuwa wameanza majadiliano na Young Africans na anaonesha mwelekeo wa beki huyo kukabia kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Yanga ameonesha interest, nia ya kuweza kumwongezea mkataba na tayari tumeshakutana nao na kufanya mazungumzo ambayo siwezi kusema tumekamilisha kwa vile kila upande unaangalia nini kinachohitajika na wenzake, lakini anaonesha mwanga mzuri. Kuhusu ofa kutoka nje ya Yanga tunayo moja tu, ingawa kuna klabu nyingine imeulizia hadhi ya mkataba wake, hivyo hatuwezi kusema kama imetuma ofa, alisema Joy Job. Shomari ni miongoni mwa mabeki wachache ambao wana uwezo wa kucheza nafasi nyingi zaidi tofauti kwa ufasaha, ambapo anaweza kutumika beki wa kulia na kushoto pamoja na ile ya winga, alisema hivyo Joy Job. Hizi ndizo taarifa ambazo zipo kwenye kikosi cha Young Africans kuhusiana na wachezaji wao muhimu ambao wanaona kwamba waongeze nguvu zaidi waendelee kuweza kusalia katika kikosi cha Young Africans kuhusiana na El Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Kibwana Shomari ambao uongozi tayari ushakwisha kuanza mazungumzo nao kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuwabakisha kwenye squad ya Young Africans kuhakikisha kwamba msimu ujao wanaendelea kusalia kwenye viunga vya Avic Town au maeneo ya Twiga na Jangwani kwenye klabu Young Africans pale makao makuu. Haya yote ni kuelekea kuweza kuimarisha kikosi kuelekea katika msimu ujao. Je, kwa upande wako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, kwa namna ambavyo umeisikia na kuweza kuitazama hii taarifa ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Kibwana Shomari kuweza kuanza mazungumzo ya kuweza kuongezwa mikataba ndani ya Young Africans, kwako umeipokeaje? Je, wanastahili kuweza kubakia kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Young Africans ama Young Africans waweze kutafuta wachezaji wengine kwenye maeneo hayo ili kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kubadilisha kikosi chao kuelekea kwenye msimu ujao? Fursa ni kwako kuweza kutoa maoni yako. Ikumbukwe kwamba jana Kibwana Shomari aliweza kutoa assist ya kwanza, goli la Stephane Aziz Ki dakika 25 katika mchezo, dakika 35 katika mchezo wa Young Africans aliweza kumkaribisha Tabora United katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa unaona kabisa kwamba ubora wake Kibwana Shomari unaendelea kuweza kuimarika. Apate nafasi mara nyingi zaidi, lakini anapofuata nafasi basi anakwenda kuweza kuofa kitu kizuri ambacho mashabiki wa Young Africans, uongozi pamoja na benchi la ufundi linafurahishwa na performance ya Kibwana Shomari. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kucomment, kutoa ujumbe wako kuhusiana na wachezaji hao kuweza kuongezewa mikataba. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, Lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Ofa zinazidi kuendelea, tumetoka kwenye sikukuu ya Mei Mosi, ofa zinazidi kuendelea. Saluni ya kiume na kwenda kuweza kunyolewa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa nguvu ya shilingi 2000 za Kitanzania. Kuosha ni bure kabisa. Lakini pia upande wa saluni za kike wanakwenda kuweza kufanyiwa simple makeup kwa shilingi 5000, kubwa dry nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Cha msingi wahi sasa, tembelea kwenye tawi lolote ile ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Board and Sabro Machine Bro Computer. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.